Hali ni nzuri kwa kweli, ukiangalia sisi asilimia kubwa sana, asilimia 60 mpaka 70 ni vijana kutoka shule za sekondari mpaka high school mpaka vyuo. Asilimia 20 ni wafanyakazi ambao wengi wao ni vijana kutoka kwenye taasisi zetu za majeshi, taasisi za kibenki, wamo wengi ni vijana. Kwa kweli ni nadra sana kumkuta mtu ana miaka 40 na kuendelea anacheza hapa. Wengi ni kuanzia miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo ushiriki wa vijana ni asilimia kubwa sana katika shindano letu hili.
Na manake Dar es Salaam ndio umesema ndio kikapu cha Tanzania. Ni kwa kiasi gani sasa pengine athari hizi zinaweza zikatembea au zikafika kwenye mikoa mingine nao wakacheza ligi kama mnavyocheza nyie?
Ya hapa Dar es Salaam ukiangalia asilimia kubwa wengine wanatoka mikoani. Wanafuata nini? Wanafuata kwa sababu ya uratibu wa mashindano yetu. Sisi kama nilivyokueleza ni msimu wa 24, tumeandaa mashindano haya bila kukosa kila mwaka. Whether tuwe na mdhamini au tusiwe na mdhamini, tumekuwa tukiandaa mashindano haya. Tofauti na mikoa mingine wanahitaji kidogo wawe na mdhamini, lakini ikiwezekana isipowezekana hawashindani. Lakini sisi kila mwaka tunashindana, na hii imepelekea baadhi ya wachezaji kutoka mikoa mingine kuja hapa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam hapa wanapocheza wengine wanapata ajira. Vijana wengi unaowaona hapa, timu nyingi ni za kijeshi. Tunazo timu karibia 5 kwenye ligi yetu ni kutoka taasisi za kijeshi. Tunao JKT, tunao magereza, tunazo timu za jeshi JWTZ 2. Kwa hiyo timu nyingi ni za jeshi na ajira nyingi vijana wanapata kupitia kikapu hapa. Kwa hiyo vijana wengi wanaingia ndani ya hii ligi yetu kwa malengo tofauti tofauti, likiwemo hilo la kupata ajira.
Kwa hiyo wenzenu wa mikoani wafanyaje ili na wao sasa wao na ligi kama mnavyocheza nyinyi? Maana ni msimu wa 24 kama ulivyosema.
Ya, ni uratibu na kujituma, commitments, na kuwa na uongozi ndani ya mikoa yao. Ukiwa na uongozi imara, ukiwa na nia ya kutokukata tamaa, basi wanaweza kuendesha mashindano kwa kupitia kwanza wao wenyewe, juhudi zao wenyewe binafsi, kuchangishana wao wenyewe. Sisi hii ligi mara nyingi ni vilabu vyenyewe wamekuwa wakichangishana. Wamekuwa wakitoa ada ya ushiriki, wamekuwa wakitoa pesa kidogo ya kumlipia leseni mchezaji, basi kiasi hicho kidogo hicho tunachangishana hapa hapa na kuweza kuendesha mashindano.